Akina mama oye! Viongozi wangu wote tulioko hapa, uchaguzi oye! Ndugu zangu, viongozi wangu wa UWT ndani ya wilaya yetu ya Kondoa, leo ni siku yetu kubwa, siku yetu ya kihistoria. Leo tunakwenda kuiandika historia ya aidha kuinyanyua UWT tena Kondoa au kuendelea kuiua UWT Kondoa kwa mara nyingine. Ndugu zangu, nayasema haya, nimekopa haya maneno kutoka kwa katibu wetu wa UWT wilaya ya Kondoa. Mmesikia aliyoyasema kwamba kwa miaka 5 iliyopita tuliamua kuiua UWT kwa kalamu zetu kwenye chumba hiki hiki. Tulichagua, lakini tuliyomchagua akatuambia yeye hana muda na wanawake wa Kondoa. Naomba leo tuiandike historia tofauti ya UWT Kondoa. Wanawake oye! Ndugu zangu, tuna sababu ya kuiandika historia njema ya umoja wa wanawake wa Tanzania hapa Kondoa siku hii ya leo, na sababu yenyewe naomba nikope maneno wa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha kina mama, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwenye moja ya vikao vyake na akina mama, na hasa alipokuwa akiongea na akina mama wa Dodoma, alikuja kuongea na akina mama wa Tanzania akiwa Dodoma. Kwa hiyo sisi watu wa Dodoma tulikuwa wenyeji wa mkutano ule. Maneno aliyoyasema yalikuwa haya: Watanzania hawajawahi kumchagua rais mwanamke. Watanzania hawajawahi kumchagua rais mwanamke kwenye historia ya taifa letu kwa miaka 60 sasa. Kweli sio kweli? Akasema tuna jambo letu wanawake 2025. Jambo lenyewe tunakwenda kuandika historia. Historia tunayokwenda kuiandika Tanzania ni kumchagua rais mwanamke 2025. Samia Suluhu Hassan oye! Samia Suluhu Hassan oye! Hatochaguliwa kama leo hatutoandika historia njema Kondoa. Tunakwenda kuchagua viongozi watakaokivusha Chama cha Mapinduzi na mgombea wake. Na sisi wala hatuogopi kusema mgombea tuliye naye kwa sasa ndani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2025 ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan peke yake. Atavushwa kama sisi leo tutachagua viongozi wa kumvusha yeye na Chama cha Mapinduzi. Hivyo jambo letu akina mama, naomba lianze leo. Je, tunayemwamini kwenye nafasi yoyote ile amekuja kwa dhamira ya kukivusha Chama cha Mapinduzi? Amekuja kwa dhamira ya kuifufua tena UWT Kondoa, au ni wale wale wa kuonyeshewa vidole, chagueni yule kwa maslahi ya mtu fulani? Kama tunaelekea huko, jambo letu 2025 kuiandika historia hatutoweza akina mama wa Kondoa. Naombeni sana, mimi kama binti yenu, mimi kama mtoto wenu, natamani tuiandike historia njema leo